Je, nilikam Churchill, wasanii wakaambiwa retire. Manze mimi ni ule demu speed jokes ka fire. Unajiita Sleepy. Manze hiyo jina inakufaa ukikam stage wa Kenya wanalala. Profesa Hamo, mwingine anajiita sijui Profesa Hamo, Profesa Buda, na tunajua wewe ni dropout. Ati oh, unajiita Kasmane Vaite Murume. Kasmane bro, na 150 yangu umeshindwa kunilipa. We saseni. Saseni. Maze, nataka kumaliza hii mwaka na ukweli. So ndio maana sijavaa heels. So wanaume mkisikia American height ndio hii. Alafu manze, unajua mimi sikuangi mtu wa resolutions mingi. Mimi nakuanga mtu wa resolution moja moja. Hii mwaka manze nilikuwa na resolution nataka kuolewa peke yake. Yaani hiyo tu na nimebakisha 11 hours. Yaani unajua kuna venye unakaanga single sana mpaka kuna methali hazikuwa zina make sense ukiwa shule. Sasa hizi zinaanza kumekia sense. Kama ile ya kidole kimoja hakivunji chawa. Chawa hapa ni baridi. Yaani mimi aki nilikuwa natamani sana kuolewa. Alafu unfortunately nilianza mwaka na Muhindi, sasa namaliza na Mswahili. But najua tuko wengi hapa wenye mlianza mwaka mtu akiwa wako, sasa hii mwaka inaisha akiwa community husband. Sasa huyo Muhindi, by the way, huyo Muhindi mwenye nilianza naye mwaka, tulikuwa tunataka kuoana ile ya ukweli. Hadi akakuja kwetu. So wazazi wangu na wazazi wake wamekaa hapa wana negotiate venye tutaoana. Basi sasa kumbe kuna kwanga na ile culture difference. Culture yao ni kijana anapewa mahari. Culture yetu ni mimi nafaa kulipiwa mahari. So mamangu kama kawaida akaanza kunipea sifa. Sasa hii msichana yangu, hii msichana anajulikana sana, watu wanapenda yeye. Ukitaja wale watu wanajulikana Kenya, yeye anacheza namba 10 ama 11 mahali hapo. Sasa hii msichana wewe angekujia yeye miaka 5 iliyopita, angelilipa gamia mingi sana. Lakini kwa sababu umechelewa, nipatie 10,000 peke yake. So Muhindi pia akaanza kuhypiwa, kijana wao akaanza kuhypiwa. Wazazi wake akaanza kusema venye wao alienda Harvard, sijui ako na masters ya degree, sijui nini. So huyo Muhindi alikuwa na hizo vitu. Huyo mama yake akakosea akasema ati mahari ya kijana yao wanataka half a million, 500,000. Hapo niliona mama yangu amejipea shughuli, baba yangu ndiye alichukua hatamu, akaanza kuongea. Hatumesema kitu gani? Yaani sisi anapatia nyinyi msichana na anawaitisha 10,000. Nyinyi mnatupatia kijana, mnataka tuwapatie nusu milioni. Kwani huyu kijana wenu ndiye atabeba mimba? Hebu kwanza mtoke kwa nyumba yangu. Na wewe Nasra, siku ingine nikusikia umeletea Muhindi na pilipili yao kwa nyumba yangu, utaniona. Kwanza iko wapi ile Abdi alikuwa anatafuta bibi? Wale kuja chukua msichana bure. Yaani hiyo dream yangu ya kuolewa iliisha hivyo. Alafu 2018 kitu kingine ilini disappoint. Kwetu tunakuanga watatu. First born brother, mimi ndio second born, alafu kuna last born sister yangu. So nimekuja nika realize hii 2018 hao wawili wamezaliwa hospitali hapa Starehe constituency. Mimi peke yangu nimezaliwa hapa Githurai. Yaani mpaka najiuliza kwani mama yangu hakuwa anaogopa niibiwe? Juu unajua kuna saa zingine muka hivi naanza kuona ni kama yenyewe niliibiwa. Juu nataka kuona, ai, kuna time nakanga chini naanza kusema ai, huyu si mimi. This is not me. Naonanga ni kama the real me anafaa kuwa Ngina Kenyatta pale State House. Unajua Githurai at least siku hizi wameanza kuwa safe. Zamani ilikuwa mahali Githurai ilikuwa unsafe, hata mzazi hawezi kubali mtoto wake achezee nje. Yaani mzazi hawezi kubali mtoto achezee nje kabisa juu ataibia watu. Unajua hii 2018 ndo nimekuja kurealize kitu kingine. Kuna rapa mimi nilikuwa napenda sana sana nikiwa mdogo, alikuwa anaitwa Rap Damu. Sijui kama mnamkumbuka. Mnamkumbuka? So mimi nikaanza kushindwa kwani Rap Damu aliendanga wapi? Mtu akaniambia kumbe Rap Damu alichange jina, siku hizi anajiita The Nai Boy.
So hiyo kitu ikaanza kunipea wasiwasi fulani mpaka mimi nikaanza kuview watu differently. So kwa akili nikaanza kujiambia haikosi Prezo alikuja akajigeuza jina akaitwa Msupa S. Alafu sijui ni nini nakuanga shida na marapa. Mshainoti rapa na kujanga stage. Siku ya kwanza anawapea hit song kali, mnampenda. Ngoma ingine anakuja kutoa next na kwanga ni kudiss wasanii wengine. Mshainotice hivyo? Yaani mpaka hiyo kitu imenifanya nianze kuimagine pia sisi comedians tungekuwa na hiyo tabia. Unakuja stage siku ya kwanza nawachekesha. Hiyo ingine nakuja kama nimeanza kudiss wasanii wengine. Mnataka kusikia nikirap? Mnataka kusikia nikirap? So nikisema je, mnasema aha. Je. Je. Nilikam Churchill wasanii wakaambiwa retire. Manze mimi ni ule demu speed jokes ka fire. Unajiita Sleepy. Manze hiyo jina inakufaje ukikam stage wa Kenya wanalala. Profesa Hamo, mwingine anajiita sijui Profesa Hamo, Profesa Buda na tunajua wewe ni dropout. Ati oh, unajiita Kasmane Vaite Murume. Kasmane bro, na 150 yangu umeshindwa kunilipa. Wengine wanadai ati oh, kasi Churchill hatungekuwa kwa hii game. Kwanza wewe Churchill. Asanteni sana, nawapenda sana. Mnakaa smart sana. Hata mimi niambieni na sauti at least. Oh. Nimenotice huku ndio headquarter ya wanaume wa handsome. Hey. Si mumeiva? Yaani mpaka unaangalia unashindwa utachagua mgani. Hadi unajiambia tu ama nipake mate wateleze wote. Kai. Lakini nimeokoka, Bwana asifiwe. Unajua by the way, na nimesikia wanaume huko wanajua kupika, ni ukweli? Ni ukweli mnajua kupika? Unajua si madem tunapenda wanaume wanajua kupika sana. Tunapenda. Lakini shida ni upate mwanaume anajua kupika na hajui kukula. Yaani unasikianga vibaya kupata mwanaume anapika for 2 hours lakini kukula ni 2 minutes na analala. Hiyo kumbe mko rada. Well, sasa wacha nikuwe serious. Kuna best yangu anaitwa Abdi. Abdi anakuwaga mwenda wazimu. Tumetoka kufanya paper ya histo. Hiyo exam yenyewe ilikuwa ngumu sana. Lakini sasa tumetoka exam room venye tuna discussingi venye paper iko, nikauliza Abdi, hiyo history venye ilikuwa ngumu, wewe unaona aje? Akasema, hiyo mimi atabata yote. Hiyo, mimi atabasua yote. Nikamwambia, kwani na mimi venye ilikuwa ngumu kwangu ilikuwa aje? Ati history swali ya kwanza wao wameuliza name one community in Kenya. Mimi ameandika Kikuyu. Na kutoka nambari 1 hadi 50 yote mimi ameandika Kikuyu. Kwa sababu mimi anajua tu kitu moja, history repeats itself. Asanteni sana.